Mtazamaji, siku ya leo ni siku ile ambayo tulikuwa tukisubiri sana katika mkoa wetu wa Songwe, ambapo TK Movement wana jambo lao hapa, na niko na kiongozi wao hapa wa idara ya wanawake taifa, ako na mambo mengi ya kuzungumza na sisi. Karibu.
Asante. Kwa majina anaitwa Jeni Chitojo, mimi ni mkuu wa idara ya wanawake TK Movement Taifa. Kwa siku ya leo tuko hapa Songwe kwa ajili ya uzinduzi wa mkoani Songwe. TK Movement Taifa tunaendelea na zoezi zima la uzinduzi mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Na mkoa wa Songwe leo umekuwa ni mkoa wa 9 katika listi ya mwendelezo wa uzinduzi wetu.
Kwanza ningependa kuwapa sana hongera kwa jambo hili kubwa. Kwetu sisi tunachukua ni jambo kubwa, lakini umeonaje mapokezi ya watu wa Songwe?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo ya mkoa wa Songwe yamekuwa makubwa sana. Tunashukuru sana wananchi pamoja na viongozi wote wa hapa mkoani Songwe, viongozi ngazi ya mkoa TK Movement. Mmedhihirisha uzalendo. Watu wa Songwe mmedhihirisha uzalendo, mmejitoa na mmeonesha utaifa. Yaani mmekaa katika zile nguzo tatu za TK Movement. TK Movement tunaamini katika utaifa kwanza, uzalendo kwanza, kujitolea kwanza. Mnaweza mkaona tangu saa 12 asubuhi tulikuwa tumekusanyika kwa ajili ya kuanza maandamano kuja kufika hapa ukumbini. Watu wengi wamejitoa, watu tunao mpaka sasa muda huu. Moja kwa moja inaonyesha jinsi gani Watanzania wa hapa Songwe mmejawa na uzalendo, lakini utaifa ule wa Utanzania mmeumaanisha zaidi sana, ile hali ya kujitolea mmeweza kujitolea. Hongereni sana Wanasongwe. Sisi TK Movement tumesema leo ni siku ya uzinduzi tu, lakini mambo mengine yote mazuri ambayo yanafanywa na TK Movement ndani ya taifa la Tanzania yanaendelea. Mwanzo wa uzinduzi ndio mwanzo wa mambo mengine yote ya utekelezaji ndani ya jamii ya Songwe yanaenda kufanyika.
Asante sana. Lakini naona mambo yote haya yanafanyika hasa hasa ni hamasa kwa watu kujiunga na TK Movement. Lakini ni faida gani ambazo anazipata mtu au manufaa gani ambayo anayapata mtu akishajiunga na TK Movement?
Asante sana. Faida anazoenda kuzipata mtu anapoenda kujiunga ama kuwa mwanafamilia wa TK Movement. Kwanza, TK Movement sisi ni kiunganishi cha sisi, yani kiunganishi cha serikali na wananchi. Fursa zinazotolewa na serikali, sisi TK Movement tunasaidia kuwafikia wananchi kwa uharaka na kwa wepesi zaidi. Hapa katikati pamekuwa na sintofahamu ya wananchi kuchelewa kupata taarifa hasa zile za fursa ambazo zinawalenga wao moja kwa moja. Sisi TK Movement kazi yetu kubwa itakuwa ni kuwasogezea na kuwaletea taarifa kwa wakati wananchi zile fursa ambazo zinatoka serikalini. Mfano, zipo fursa nyingi. Ukija fursa za mikopo zile ambazo zinatolewa na serikali, kuna ile 2% kwa ajili ya walemavu, 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake. Na sisi TK Movement ni mtandao wa wanawake na vijana. Kwa hiyo tupo kupelekea zile fursa za kiserikali wananchi waweze kufaidika nazo, lakini wananchi pia waweze kutambua kwamba wao wana haki ya kupata mgao sawa wa rasilimali za taifa hili.
Ndio, asante. Lakini ni namna gani mimi kama mwananchi wa kawaida naweza nikajiunga au nikawapata TK Movement kwa urahisi?
Okay. Kila mkoa sasa hivi, kila mkoa TK Movement ipo, lakini kila wilaya, lakini kila kata.
Ndio.
Kwa hivyo tuna viongozi kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka mtaa. Tuna viongozi wetu. Kwa hiyo mwananchi yeyote anayo fursa ya kujiunga na TK Movement kwa eneo lake husika lile ambalo anaishi pale. Lakini zaidi sana tunayo application ambayo yenyewe unaipata kwenye hizi simu za Android. Unaenda pale kwenye, unatafuta app ya TK Movement, una download. Ukisha download pale utaletewa maelekezo yote. Kwa hiyo sasa pale utakuwa umejiunga kidijitali, lakini wewe taarifa zako zitakuwa zimeingizwa moja kwa moja kwenye mfumo wa TK Movement. Na utakapoingia kwenye ile application yetu utakuta zile fursa zote ambazo tumezitaja utazikuta pale ndani. Wewe kama unahitaji ajira, unahitaji kutangaza biashara zako, unahitaji labda kujua kitu gani kinaendelea sasa hivi Tanzania, ndani ya ile application ya TK Movement kila segment utaikuta pale.
Ndiyo, kuna namna umetuambia hapa kuhusiana na kujiunga na TK Movement, lakini ni gharama zipi ambazo naweza nikagharamikia mimi kama mwananchi nikitaka kujiunga na TK Movement?
Hakuna gharama zozote za kujiunga na TK Movement. Kujiunga TK Movement ni bure. Tumesema hii ni kwa ajili ya Watanzania. TK Movement ipo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hivyo hakuna malipo yoyote ambayo utachajiwa kujiunga na TK Movement.
Mpenzi mtazamaji, na hiyo ni namna ya kujiunga na TK Movement, na pia ametoa maelezo mengi sana kuhusiana na TK Movement kwamba wanapatikana hata kwenye simu zetu za Android, unaweza ukajiunga kwa application yao ukiingia Play Store TK Movement Tanzania. Pia ningependa utoe rai yako kwa watazamaji wetu na wananchi kwa ujumla, kwa sababu haya mambo yanafikia wananchi moja kwa moja.
Asante sana. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote. TK Movement ni mkombozi wa Watanzania. TK Movement ni chombo ambacho kinaenda kutatua zile kero ndogo ndogo na zile kubwa na zile zilizoshindikana kati ya Watanzania kuifikia serikali. TK Movement ipo kwa ajili ya kumsikiliza na kumfikia Mtanzania yule wa chini kabisa. Hivyo usisite kujiunga na familia ya wana TK Movement. Sisi tunakukaribisha sana. Nasema Wanasongwe, karibuni sana TK Movement.
TK Movement,
Taifa letu kesho yetu, mama yetu taifa letu.
TK Movement.
Taifa letu kesho yetu, mama yetu taifa letu.
Na mpenzi mtazamaji wa Angel TV, kama unavyoona na wanafunzi walikuwa pamoja kabisa sambamba na watu wa TK Movement katika uzinduzi huu wa TK Movement mkoa wa Songwe. Uko na mimi Sylvia Fremont nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya High Class, ya ukumbi wa High Class. Sylvia Fremont, Angel TV, Tunduma.